Mmoja katika baraza la mawaziri, waziri Justin Biden Muturi wa huduma ya umma alisema kuhusiana na yale ambayo anaona katika masuala ya maandamano, utekaji nyara na mengine, ila wandani wake Rais William Ruto walikuwa na kauli tofauti kwamba anastahili kuondoka serikalini, na ikawa nikifikiria humo ndani mambo yanatokota na huenda hivi karibuni yakachemka na tukayaona.
Wasema kwamba mwanzo wa ngoma ni lele, na hilo ni lele. Dalili za mvua ni mawingu, na hayo ni mawingu. Na utaona kwamba hata wanaposema kwamba wamechukulia hatua eti wamfanyie ile kura ya ukosefu wa imani ili aweze kuondoka, ni jambo la kushangaza, kwa sababu kufuatana na katiba, yeye ni mtu ambaye rais anaweza kumpiga kalamu na kumwambia kwamba sasa wewe hustahili tena kuwa hapa. Ni kuonyesha kwamba kuna tokota mle ndani, kuna tokota, kuna vitu vinatendeka. Na pia
Na mwandishi akasema yamkini mambo si shwari, no longer at ease.
si shwari, si shwari tena. Na kisha nikitajia kwa ufupi tu hili jambo la nidhamu, itakuwaje kwamba mtu ambaye ni naibu wa spika katika bunge la kitaifa aweze kuwatusi mama zetu na watoto wetu mbele ya umma na rais yuko hapo, kisha wanazungumzia nidhamu? Wahenga walisema kwamba ndama kumwangalia mama yake mdomo wakati mama ng'ombe anapotafuna. Hawa vijana wanawaangalia hawa viongozi na wajua kwamba hivi ndivyo mambo yanavyotendwa. Lakini vijana kwa kweli, sijaona kijana ambaye amemtusi mtu. Hivi vibonzo ni vitu vya kawaida, mojawapo katika mitindo.
Wajua, rais aliuliza endapo wewe utakubali kuwekwa katika hicho kibonzo na kuwekwa pale kwenye jeneza.
Ninaweza kukubali nikiulizwa ni wawe,
Sasa nikuulize, ni mtu anawekwa kwenye kibonzo ama ni mchoro tu na uigizaji?
tutofautishe hapa, kwa sababu kuna vijana ambao wameuawa na wamewekwa katika majeneza na wametumbukizwa kaburini. Nikiulizwa nichague kati ya kuuawa, kati ya kutekwa nyara, kuteswa, kuuawa, kuwekwa katika jeneza na kuzikwa, na kwa upande wa pili kivuli changu au picha yangu kuchukuliwa na kuwekwa katika jeneza, nitachagua picha yangu kuwekwa katika jeneza. Na ni kitu ambacho kimefanyika katika kama mojawapo wa mitindo ya mawasiliano ya kisiasa.
Hauoni kama haya ni makosa? Manake pia kuna wale waliotumia tools za AI na wakamweka rais kule.
Jameni, jameni, creativity, yani katika yale mawazo ya kuwa na ubunifu ni jambo ambalo huliwezi kulikosoa. Akili za mtu binadamu, vijana kwa wazee, mara nyingi tunabuni. Kwa mfano, wakati hapo mbeleni labda mambo hayo yangekuwa yamewekwa kwenye maandishi. Kwa mfano, Imbuga ameandika mambo haya kwenye Betrayal in the City, amefanya baadhi ya wakati sasa tunatumia
Ila kwa wakati huu tunatumia
Teknolojia iliyopo,
teknolojia iliyopo sasa. Hayo ni that's creativity.
na kulingana na nyinyi kama watu ambao mmekuwepo, hamna kitu kibaya.
hii ndiyo teknolojia iliyopo.
Hamna kitu kibaya.
Okay.
Hapo awali watu walikuwa wanachukua hata kama mti gogo, wanaweka katika jeneza, wanavichapa viboko na wanavichoma mitaani na kusema hii ni sanamu ya fulani, ndio huyo tumemchoma, kuandamana na kulingana na teknolojia iliyokuwepo.
Okay. Asanteni sana, ninajua.